Ewana, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni tarehe 1 Juni 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la Sport Extra ambalo linasema leo Alhamisi, linasema Yanga Sport wasema tunarudi na kombe, Matola apewa bosi Simba na Waarabu wamchomoa Benzema Madrid. Brazil Simba aje na mipango mingine, De Gea aletewa kiboko yake. Baka adai Baka dau lake Yanga bala. Gazeti la Demokrasia, gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe ambalo nasema wakongwe wamwagiwa sifa Mayele Yanga ikienda Algeria. Gazeti la Habari Leo michezo linasema kocha Yosem Aja alia na Mayele ahofia marudiano Algeria. Gazeti la Sport Tanzania leo linasema kazi ipo, Mayele ahidi makubwa Jumamosi. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu, akubali kutoa Yanga. Wamachinga Sport Tanzania yakipiga na Kongo kufuzu Olimpiki ya wanawake 2024. Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu za vijana Simba. Gazeti la Nipashe linasema kwa heri giza, Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhio kumaliza uhasama. Gazeti la michezo Habari Leo linasema Yanga yaenda Algeria kibabe. Gazeti la Majira linasema yajayo yanapendeza Wizara ya Nishati. Na gazeti la Tanzania Leo linasema wanawake yasema Samia ni rais bora Afrika, Mwinyi awapa jukumu CCM ACT Wazalendo. Gazeti la Majira kama nilivyosema, Habari Leo linasema nishati yaje na vipaumbele, na Mwanahabari linasema Rais Mwinyi awapasha wapotoshaji utekelezaji wa miradi Zanzibar. Tanzania Leo kama nilivyosema, basi haya ni magazeti ya leo Juni tarehe 1, 2023. Sina la ziada, nasema asante kwa.